Moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yamekuwa yakitokea kwa wasanii wetu wa hapa Tanzania lakini pia Afrika ni kutokana na vile ambavyo wao wamekuwa wakihusishwa sana na nguvu za kishirikina, lakini pia kutokana na pesa zao zisivyokuwa za halali kabisa. E bana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba msanii kutoka kipande kile pale cha Wasafi WCB, na hapa namzungumzia Zuhura ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Basi bwana Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakionekana kwa sasa hivi wakitishia kabisa wasanii wengine wa Bongo na katika upande wa wasanii wa kike. Na kitu hicho hapo kimekuwa kikitokea after kuonekana kwamba ngoma zake zimekuwa zikifanya poa sana kuliko wasanii wengine, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kiwafanya watu wengi washindwe kuelewa why Zuchu amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipenetrate sana na amekuwa akionekana kabisa kwamba the way kitu ambacho amekuwa akifanya kimekuwa kikipendwa sana na watu. Na hapo hapo ndipo ambapo watu wakaenda na kuweza kusema kwamba Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa kafara nyingi sana ya kuchinja ming'ombe, lakini wengine wakasema ameshachinja sana kondoo, lakini pia na mbuzi, na ndio maana pale alipo nafasi yake ni ngumu sana kuweza kuchukuliwa na mtu yoyote. So bwana Zuchu tunajua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuachia ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Nyumba Ndogo, na ngoma hiyo hapo iliweza kwenda sana na unaweza kuona kabisa imeweza kuwafikia watu wengi na hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kuikataa ngoma ile pale, kwa sababu the way ambavyo yeye amekuwa akifanya anahakikisha tu kwamba creativity inakuwa kubwa sana kwa kila kazi ambayo amekuwa akiifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana. Lakini pia watu wengi wakiamini kabisa kwamba bosi wake Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako katika kundi la Freemason, na ndio maana hata Zuchu pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao lazima pia nao wangekuwa katika sehemu hiyo hapo. So watu wasingeweza kutaka kushangaa au wasingeweza kuonekana kushangaa kutokana na vitu hivyo hapo. Lakini pia lazima uelewe tu kwamba Freemason ni moja kati ya sehemu ambayo ukiwepo basi watu wengi huweza kuamini kwamba siku zako za kuishi huweza kuhesabiwa kutokana na vile ambavyo utaratibu ama system nzima ya kundi lile pale la Freemason ambavyo hivyo. So bwana, watu wengi waliweza kutalk a lot, lakini pia watu wengi wakaweza kuongea vitu tofauti tofauti kutokana na issue hiyo hapo, lakini at the end of the day lazima tu uelewe tu kwamba Zuchu ataendelea kufanya kazi zake, lakini pia kama kuna kitu ambacho kipo baina yake basi hicho kitabaki kuwa chake, lakini pia kila mmoja, hakuna mtu yote ambaye angeweza kujua kama kuna something ambayo ipo kwa Zuchu, lakini pia na mambo yake yote. Lakini lazima ujue tu kwamba hiyo ndo system na vitu ndivyo viko hivyo hapo. So unaweza kuongea sana kutokana na kitu chochote, lakini at the end of the day ukweli wote ama kitu chochote ambacho mtu yote angeweza kufanya basi angeweza kujua ukweli wake yeye mwenyewe, na ndio maana Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao 100% watakuwa wanajua ukweli kutokana na yeye, lakini pia na mziki wake, lakini pia kutokana na vile watu ambavyo wamekuwa wakimhusisha sana na nguvu za Freemason. Zuchu amekuwa mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli East Africa unaweza kusema she is a number one, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni vikubwa na hakuna mtu yote ambaye angeweza kupinga juu ya swala hilo hapo. Lakini watu wengi wakizidi kumwombea Zuchu azidi kupenetrate, lakini pia azidi kupendwa, na huo ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakipenda na amekuwa akimwombea. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yamekuwa yakitokea kwa wasanii wetu wa hapa Tanzania lakini pia Afrika ni kutokana na vile ambavyo wao wamekuwa wakihusishwa sana na nguvu za kishirikina, lakini pia kutokana na pesa zao zisivyokuwa za halali kabisa. E bana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba msanii kutoka kipande kile pale cha Wasafi WCB, na hapa namzungumzia Zuhura ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Basi bwana Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakionekana kwa sasa hivi wakitishia kabisa wasanii wengine wa Bongo na katika upande wa wasanii wa kike.
Na kitu hicho hapo kimekuwa kikitokea after kuonekana kwamba ngoma zake zimekuwa zikifanya poa sana kuliko wasanii wengine, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kiwafanya watu wengi washindwe kuelewa why Zuchu amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipenetrate sana na amekuwa akionekana kabisa kwamba the way kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikipendwa sana na watu. Na hapo hapo ndipo ambapo watu wakaenda na kuweza kusema kwamba Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa kafara nyingi sana ya kuchinja ming'ombe, lakini wengine wakasema ameshachinja sana kondoo, lakini pia na mbuzi, na ndio maana pale alipo nafasi yake ni ngumu sana kuweza kuchukuliwa na mtu yoyote. So bwana Zuchu tunajua kabisa ni moja kati ya watu ambao waliweza kuachia ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Nyumba Ndogo, na ngoma hiyo hapo iliweza kwenda sana, na unaweza kuona kabisa imeweza kuwafikia watu wengi, na hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kuikataa ngoma ile pale, kwa sababu the way ambavyo yeye amekuwa akifanya anahakikisha tu kwamba creativity inakuwa kubwa sana kwa kila kazi ambayo amekuwa akifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana. Lakini pia watu wengi wakiamini kabisa kwamba bosi wake Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako katika kundi la Freemason, na ndio maana hata Zuchu pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao lazima pia nao wangekuwa katika sehemu hiyo hapo. So watu wasingeweza kutaka kushangaa au wasingeweza kuonekana kushangaa kutokana na vitu hivyo hapo. Lakini pia lazima uelewe tu kwamba Freemason ni moja kati ya sehemu ambayo ukiwepo basi watu wengi huweza kuamini kwamba siku zako za kuishi huweza kuhesabiwa kutokana na vile ambavyo utaratibu ama system nzima ya kundi lile pale la Freemason ambavyo hivyo. So bwana, watu wengi waliweza kutalk a lot, lakini pia watu wengi wakaweza kuongea vitu tofauti tofauti kutokana na issue hiyo hapo, lakini at the end of the day lazima tu uelewe tu kwamba Zuchu ataendelea kufanya kazi zake, lakini pia kama kuna kitu ambacho kipo baina yake basi hicho kitabaki kuwa chake, lakini pia kila mmoja, hakuna mtu yote ambaye angeweza kujua kama kuna something ambayo ipo kwa Zuchu, lakini pia na mambo yake yote. Lakini lazima ujue tu kwamba hiyo ndo system na vitu ndivyo viko hivyo hapo. So unaweza kuongea sana kutokana na kitu chochote, lakini at the end of the day ukweli wote ama kitu chochote ambacho mtu yote angeweza kufanya basi angeweza kujua ukweli wake yeye mwenyewe, na ndio maana Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao 100% watakuwa wanajua ukweli kutokana na yeye, lakini pia na mziki wake, lakini pia kutokana na vile watu ambavyo wamekuwa wakimhusisha sana na nguvu za Freemason. Zuchu amekuwa mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli East Africa unaweza kusema she's the number one, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni vikubwa na hakuna mtu yote ambaye angeweza kupinga juu ya swala hilo hapo. Lakini watu wengi wakizidi kumwombea Zuchu azidi kupenetrate, lakini pia azidi kupendwa, na huo ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakipenda na amekuwa akimwombea. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.